Kajala kuachia ngazi za umeneja na kuamua kufanya mambo yake kwa sasa. Inajulikana kabisa kwamba Kajala ni msanii wa Bongo Movie na nadhani kumekuwa na hii trend sasa hivi Bongo Movie kudeti na watu wa Bongo Flava ama watu wa Bongo Flava kudeti na Bongo Movie ni kitu kimoja tunasema. Basi baada ya sekeseke lilotokea hapa kati bibie Kajala na Harmonize kutokuwa na maelewano na kupelekea kwamba kila mmoja kuchoka vitendo vya mwenzake. Hatujui mpaka sasa hivi tatizo haswa kabisa ni nini, lakini haituhusu kwa wakati huu. Ikumbukwe kipindi wa upenzi wao wakavalishana pete na kufikia hadhi ya uchumba. Basi bwana Harmonize akaamua kumwekea msaidizi kabisa bwana meneja Mchopa. Kama anavyojulikana, Mchopa ndio meneja anayemeneji kazi zote za ndani za Harmonize. Kipindi kile alikuwa anashirikiana na Mjerumani kwa kazi za nje, lakini sasa hivi kazi zote za Harmonize alikuwa za ndani anazishikilia bibie au mke aliyekuwa anataka kuwa mke, maana alishamvalisha pete bwana. Alikuwa anataka kuwa mke wa Harmonize, nazungumzia binti Kajala huyu. Basi ameamua kutangaza katika Insta story yake kwamba amevunja mkataba rasmi na Harmonize kwa sababu ile ilikuwa si kimapenzi bali ilikuwa ni kazi pia. Kwamba tulikuwa ni wapenzi hatukatai, lakini pia ilikuwa ni kazi kwa sababu Kajala alikuwa anapokea malipo kabisa kutoka kwa Harmonize. Maana yake anavyomanage, anavyozunguka naye kwenye show, anavyomzungusha, sio kwa ajili tu akifika kule apumzike naye au nini, hapana. Maana yake uratibu wa kazi zote alikuwa anazifanya Kajala kipindi Harmonize anajiandaa kuperform na vitu vingine, basi baadhi ya malipo, promotion, PA, kila kitu alikuwa anadili nazo bibie Kajala. Basi ametangaza rasmi kabisa kwamba sasa hivi mimi sio meneja tena wa Konde Gang. Maana yake hii ilikuwa watu inawapa ukakasi na sasa hivi ameamua kuwavunja watu na kuwafunga watu kabisa midomo ya kwamba sawa wameachana, vipi kuhusu kazi? Sawa wametengana, vipi kuhusu kazi tena? Sawa sasa hivi hawapo pamoja, kazi vipi? Tutawaona pamoja ama itakuwaje? Na pale email za booking za show na vitu vingine zote za uambassador na vitu vingine, mtu yote ambaye alikuwa anamtaka Harmonize, maana yake alikuwa anavishikilia bibi Kajala. Vipi kuhusu kutafutwa? Vipi kuhusu madili yote ambayo atakuwa anasainiwa na kuwa booked? Basi ameamua kutumwaga mchele na kuweka kila kitu wazi kabisa kwamba sasa hivi hahusiki na kitu chochote cha Konde Gang yeye mwenyewe, na sasa hivi hahusiki, hayupo pamoja na Konde Gang. Hajataja Harmonize, amesema Konde Gang, maana yake alikuwa ni manager wa lebo. Basi nikukumbushe tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha gonga kengele kwa ajili ya kutana na post notification, na ili punde tu channel lako la Kijanja Planta Media na post habari zote unakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika. Naendelea kukumwagia mchele bwana za ndani kabisa. Harmonize ametangaza katika Insta story yake kwamba siku ya tarehe 25 mwezi huu huu wa 12, nadhani zimebaki kama siku ni kawiki hivi na siku kadhaa, basi itimie bwana siku ya Christmas, na ndo siku hiyo hiyo iliyopewa jina ya Harmonize. Basi Harmonize atakuwa na show kubwa kabisa na ameahidi kupandisha wasanii wengi sana kushirikiana nao kama alivyofanya kule Kendwa Beach Zanzibar. Aliwapandisha wasanii tofauti tofauti, wakina Ommy Dimpoz, aliwapandisha wakina Professor J, kumradhi, aliwapandisha kina Mwana FA na wasanii wengi kabisa. Basi ndivyo hivyo hivyo ambako watafanya katika Harmonize hapa Dar es Salaam, na tiketi zinaanzia 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10 kwa VVIP. Bwana, si ya kukosa. Basi nikukumbushe tena, kama hujasubscribe huwezi kupata matukio haya yote, kwa sababu tutakuwa live kabisa katika show nzima, utakuwa unajionea bwana kupitia katika simu yako ya kiganjani ama laptop yako, kama umeconnect internet na subscribe katika Planta Media, sio swala la kuwaza. Basi imagine na assume sasa hivi show wewe ni ushaiona tayari, kwa sababu tutakuletea tukio moja baada ya lingine na kukumbusha tu tena subscribe. Wengi hawajui maana kusubscribe.
Ukisha subscribe maana yake utakupa wewe wasaa mkubwa kabisa wa kupata habari zetu kwa uharaka punde tu tutapoposti. Na utakuwa wa kwanza kuhabarika na kuwasimulia wengine, na wewe utakuwa updated, maana yake utakuwa ni mpokeaji taarifa wa haraka zaidi. Basi za ndani tu, Harmonize ametangaza katika Insta story yake kwamba atatambulisha msanii mpya pamoja na meneja wake mpya, na watu wengi kabisa wamemkadiria kwamba meneja huyo huenda akawa ni Salam SK, na hii imekuja kutokana na Salam SK kuonekana kule Zanzibar katika show ya Harmonize akiwa backstage, na Harmonize alivyomuona tu alimpa mkono akamkumbatia, yani walishow love, si kwamba hawa hawa ambao walikuwa wana beef huwa mpaka wakaimbana kwenye manyimbo, sijui kipala nimetoboa mbele yake, sijui nimefanya hivi nimefanya vile, yani ilikuwa ni mshike mshike kama ulivyokuwa unaona. Na moja ya sababu ya Harmonize kuondoka pale WCB ilikuwa inasemekana kabisa ni Salam SK. Wengine walikuwa wanasema Salam amemshtumu sana, alikuwa anamsema sana Harmonize kuvutavuta masigara manini mamiti hayo, na pia wengine wakaenda mbali wakasema kwamba Salam alikuwa anamtaka Sara na Harmonize alikuja akampiku. Kwa hiyo ikawa kama kuna mvutano fulani wa wivu wa kimapenzi na vitu vingine, lakini juzi wamekuja kutudhihirishia kwamba vita ya kibiashara ya mziki si vita ya katika maisha ya kawaida. Wali show love wakakumbatiana, na kumbuka hapo Salam SK alikuwa ameenda kwenye show ya Harmonize, si kwamba walikutana tu ghafla, alienda kwenye show. Kwa hiyo waka show love pale na then akaitazama show na alilipia kiingilio kama sikosei kwa ajili ya kusupport. Basi watu wengi wameona kwamba sasa hivi kama mahusiano ya Salam SK na WCB, nazungumzia Diamond, kama hayako sawa hivi. Kwa hiyo wengi sana wamededicate kabisa kwamba hili jambo bwana, inawezekana Harmonize ameshambeba Salam SK, na tunajua balala Salam. Salam hana shughuli ndogo ki international. Tunadhani kabisa kwamba huwezi kumtaja Diamond kimataifa kama hujamtaja Salam SK. Huwezi kutaja maendeleo ya Diamond kama hujataja ushirikiano mkubwa wa dhati ambao umeutaja Salam SK. Salam SK ana connection kubwa sana, na tunazijua kabisa juhudi za Harmonize katika kupambana na kupambania nafasi yake na kutaka kuwa msanii namba 2 Afrika kama alivyosema yeye mwenyewe. Kwanza ni Burna Boy, wa pili ni yeye. Kwa hiyo mtajua nyinyi nafasi hizo zilizoachwa wazi hapo, lakini kwamba wa kwanza mweke Burna Boy, wa pili anataka kuwa yeye Harmonize. Basi tunazijua hizo juhudi na tunataka tuzione sasa hiyo mpilinge mpilinge. Je, Salamu ataweza kumfikisha alipofika Diamond Harmonize, au je Salamu atamvukisha pale ambako amemwacha Diamond sasa hivi? Diamond ina imani kwamba ameshalisoma game kwa muda mrefu, ana zaidi ya miaka 12 sasa katika game kama sio 11, na kikubwa amezijua njia zote na ameshakutanishwa na wasanii wote wakubwa, ameshafanya show nyingi nje. Kwa hiyo anajua hapa nipite hivi, hapa nipite vile. Kama vitu vya ndani Harmonize alivyokuwa amekopi kwa Diamond, anajua hapa nipite vile kwa ndani ya nchi na nipite njia hii na nipite njia hii, basi mpaka akaweza kumaintain na kuitwa Harmonize vile vile. Na je, kwa nje Diamond nadhani hatotetereka, na nadhani kwamba maybe tu Harmonize aongeze kasi, inawezekana, lakini ya Mungu mengi, tuangalie huu mtanange. Na sisi kama Planta Media, kwa sababu tupo muda wote kukurahisisha wewe kazi ya kushinda mtandaoni, tukutafunie, tukupikie kila kitu, kazi yako wewe uje kumeza tu. Basi tunakushauri tena usubscribe kwa ajili ya kupata matukio haya yote yaliyokuwepo yanajiri huko mjini Instagram na social media zote ambazo Watanzania na watu wa karibu kabisa wapenda udaku Mbeya tunapenda kuzitembelea. Inawezekana kwamba hauko interest na udaku, kwa uwezi kuforoforo peji za udaku bwana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ndo hiyo, kukurahisishia wewe mambo, kufuatilia kwa ukina na akiwa na uhakika tukuletee hapa, tukusogezee katika kiganja chako bwana. Mimi naitwa Prata.